Sasa ungekuwa tu kule sasa hamna mtu wa kuchukua. Si unashukuru Mungu hata huyo alijiformat. Nashukuru Mungu. Oh, haleluya, nashukuru Mungu. Maana ningefia nyumbani. Sasa Silea alishukuru Mungu kwamba huyo fala safi amekunywa. Nani angemwoa? Alafu jamaa kwenye kuchagua amechagua yule mrembo. Kabidi ufanyike mchezo. Ndivyo shetani mara nyingi wanawafanyia watu mchezo. Unajikuta amekuozesha ndoano, ya unajikuta amekushikisha, ana amekushikisha, anakushikisha kama mtu, ana anakushikisha mzigo. Sasa mpaka nguvu ya Mungu kwenye ibada kama hizi, kila kitu kinabadilika. Haleluya! Sasa huyu mtu ana thamani kubwa, mume wake naye ni mbishi, hataki kumwacha na anapoteaga. Si unajua madereva tabia zao. Dereva anaweza akawa hapo Runzewe ako na mtu, Kahama ako na mtu, Singida pala ako na mtu, Nzega pala akawa na mtu, Dodoma pala akawa na mtu, lakini yule ni mgumu. Haya, mwachieni huyu mtoto, muda umeisha na tunataka azae. Toeni vitu vyenu mlivyomwekea haraka, tunataka mimba ionekane na izaliwe. Mimi ndo naharibu na naendelea kuharibu mpaka amtumikie Mungu, mpaka amtumikie Mungu, mpaka amtumikie Mungu, mpaka amtumikie yeye aliyemuumba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sio kanisa mmoja hapo anachangamka, au na wewe unafikiria na mimi niliolewaje? Unazubaa, unatoa na mate. Hey, unakuta mtu inakuwa ajabu sana. Tunakomboa mtu, tunataka kusudi la Mungu litimie, mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimie. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unajua ufalme ukija, mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Haya, toeni vitu vyenu kwenye mayai yake. Tunataka tuone mimba imetokeza hivi. Tunataka tuone mjukuu mwingine. Wachawi mliotaka kumuua wakati anazaliwa mmeshindwa. Toweni vitu vyenu leo. Na swala la kumzuia kulala na mume wake hakuna. Hiyo ni ibada, hiyo ni meza ya Bwana. Na hizo hela za mume wake zifunguke huko aliko, huko aliko mwanaume, huko aliko aanze kupata hela, awe na hela, awe na hela, kajenge nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Huyu mwanaume akawe mtu wa kusapoti huduma, akasapoti huduma kwa hela, akasapoti maono, akasapoti maono ya mke, akasapoti kazi ambayo Bwana anaweka kwenye mikono ya huyu mwanamama. Haya, achieni tumbo lake, achia siku zake, achia siku zake ziwe kama zamani, achia siku zake. Na kama huko mwingine huko na tatizo la majira, weka mkono kwenye tumbo lako sasa hivi kwa jina la Yesu. Ninapoomba na huyu, upako ule ule ufanye kazi kwako. Inawezekana na wewe unazuiliwa kuzaa kwa kusudi, unazuiliwa kuzaa ili uvunje mji, ama unazuiliwa kuzaa ili uwe mtu wa kutangatanga, unazuiliwa kuzaa ili ukufuru Mungu. Unajua ukikosa uzazi muda mrefu unaanza kusema hivi, kweli Mungu yupo kweli? Hawa wanatudanganyaga tu. Kila uliye na changamoto hiyo, funguliwa, funguka. Kila kamba waliotumia kufunga uzazi, kulifunga tumbo, kufunga mimba, hiyo kamba ikatike.
Katika kamba kwa jina Yesu, wamefungia kiunoni na kata. Wengine mimba huwa zinazungushwa mgongoni, kwa jina la Yesu pasuka kamba zote kwa jina la Yesu. Nasema Daudi, kamba za kuzimu zilinizunguka, kamba, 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 kamba za kichawi na ziondoa. Ondoka, ondoka. Na mwingine pia uliyeweka mkono, uliye na changamoto kama hiyo ya uzazi, hapo ulipoketi, anza kupokea muujiza wako. Ikiwezekana unaweza ukasimama kwa jina la Yesu Kristo. Nataka niombe kwa pamoja juu ya jambo hili, maana ni jambo la muhimu sana, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, unayemwamini Mungu anaweza kukufanyia muujiza. Unayemwamini Yesu anaweza kufungua tumbo lako, anayeweza kufungua, anayeweza kufungua, anayeweza kufungua uzao. Kwa jina la Yesu, weka mkono kwenye tumbo lako sasa hivi tunapoomba, tumalize kabisa hiyo kesi moja kwa moja kwa jina la Yesu. Weka mkono vizuri, weka kabisa kwenye tumbo lako, weka kwenye tumbo chako, weka mkono wako mmoja wa kuume kwa jina la Yesu. Ukiwa umesimama hapo, upako uanze kukutembelea na wewe, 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 uanze kukutembelea na wewe kwa jina la Yesu. Unajua jambo linapofunuliwa sio la mtu mmoja, na hizo tabia zinazozungumzwa unakuta na kwa wengine zipo. Inafika mahali inakatwa ile kiu hata ya kuwa na yule bwana ambaye ni binadamu. Lengo shetani anataka akupishanishe na siku zilizokusudiwa, kwa sababu ukiwa na migogoro huwa hakuna baraka. Kwa jina la Yesu ninaruhusu upako wa ufanye kazi hapa, ufanye kazi hapa kwa jina la Yesu. Kila uliyeweka mkono kwenye tumbo lako, aibu lazima iondoke. Kila walichokifanya, pengine wameona huyo anayezaliwa, anayetakiwa kuzaliwa kutoka ndani yako ni mtu fulani. Guswa, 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 guswa. Kila mwenye changamoto ya uzao, aidha umesimama kwa miaka, umesimama kwa miaka, umesimamishwa, umesimamishwa, umesimamishwa kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa, funguliwa, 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 funguliwa. Weka tu mkono wako kwa imani, achana na majirani. Ishu ni ya kwako, ishu ni ya kwako, ishu ni ya kwako. Weka mkono, weka aibu mbali. Wewe jali jambo lako, jambo lako ndio la msingi kuliko mtu yeyote, katika jina la Yesu. Wengine hawezi kukusaidia, na hata ukipata shida wataishia kukusema tu, ila hawana lolote la kukusaidia. Kwa nafasi inapotokea kama hii isikupite kwa jina la Yesu, kwa sababu unapokuwa umezuiliwa hivyo, kuna kitu kililengwa, sio bure. Kuna kitu wanakuwa wamekilenga kupitia tatizo hilo, kuna kitu kimelengwa hapo. Pengine mume wako unaweza kusema siwezi kukaa na mwanaume asiyenizalia wana. Unashangaa akili za mwanaume zina change, mambo yanabadilika. Funguka, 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 funguka. Kila uchawi uliotumika, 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 kila nguvu zilizotumika kushikilia tumbo lako, pigwa wachawi. Achia. Ninapomfungua huyu na wengine waachiliwe, waachiliwe. Nairudisha mimba mahali pake, irudi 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 mahali pake. Wachawi mshindwa, hamwezi kumzuia huyu ni mwanangu. Irudi mahali pake, irudi mahali pake, irudi mahali pake. Mimba irudi inapotakiwa kuwa, ikae inapotakiwa, ikae inapotakiwa, ikae inapotakiwa, ikae inapotakiwa, ikae hapo, ikae hapo, ikae hapo, ikae hapo, ikae hapo. Nguvu za Mungu hapo zianze kutengeneza.
Zianze kutengeneza. Kuna mfinyango unatendeka sasa hivi katika jina la Yesu. Vizuizi vyote vinaondoka. Kama umefungia lava bedi zinakatwa, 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 zinakatwa. Sijajua kama kuna mtu hapa kuna ufunguo hata wa baskeli. Sasa kama hutaki kununua gari, si utakuwa hata wa baskeli basi. Unakuwa nao hata wa baskeli. Wewe ulikuja nao mwingine ameniwaishia hapa wa kufuli la nyumba. Sasa kama hutaki kuwa na ufunguo wa gari, unakuwa hata wa baskeli basi. Maana nazo zina makufuli. Lakini naikataa hiyo roho isikuandame kwa jina la Yesu. Uanze kuendesha hata gari ya 500,000. Ndio ya kuyo bashakiti mashine. Upenje mizimu ya umaskini. Hata ya kununua tu nje izeekee hapo kwenye mawe. Watoto watakuwa wanajua kumbe zilikuwepo hapo. Sema amina. Na hautapata ya hivyo. Ukiniambia mimi, natumia jina la Yesu. Ufunguo na utumia kufungua matumbo. Nafungua, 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 nanyosha ufunguo, nafungua, nafungua, nafungua. Kila kufuli walilofungia wakalitupa kwenye maji. Kila kufuli walilofungia wakalifunga kitambaa chekundu. Kila kufuli, huu ufunguo nafungua. Wanasema kuna funguo malaya, ndio Yesu sasa. Yaani wanafungua kila sehemu. Sasa natumia hii funguo, nafungua, funguka, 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 funguka. Kila kufuli walilolitumia, mimi natumia ufunguo. Nachomeka ufunguo hapo, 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 hapo. Kila kufuli walilotumia, kila kufuli nafungua, nafungua, funguka, anza kufunguka, anza kufungua. Kuna kitu kinafunguka mbali, ila jambo linatendeka kwenye mwili wako. Yaani inafunguka makaburini, lakini wewe unahisi kuna jambo linaendelea hapo. Funguka. Kila walipoweka hiyo kufuli, kila walipoweka hiyo kufuli, kila na search kila mahali, na search kila mahali, na search kutumia ufunguo huu, kutumia ufunguo huu, kutumia ufunguo huu, kutumia ufunguo huu, kutumia ufunguo huu. Nafungua mimba za watu, nafungua matumbo ya uzazi, nafungua, nafungua, nafungua. Na wale waliofungwa mahusiano na wake na waume zao, na nyie nafungua, nafungua. Niliwaambia siku zimepita, kila jiwe lililowekwa kwenye kisima cha kinywa chako lazima liviringishwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natumia ufunguo, nafungua, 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 nafungua. Hata wale waliofungwa maumbile yao, funguka kokote uliko, kokote uliko, kokote uliko, kokote uliko, kokote uliko, kokote uliko. Ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu ukufungue hapo. Funguka, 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 funguka viungo vyako, funguka, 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 funguka. Hata wale waliowekewa vizibo, waliowekewa vizibo, waliowekewa vizibo kwenye ulimwengu wa roho, waliowekewa vizibo kwenye ulimwengu wa roho, waliowekewa vizibo kichawi, waliowekewa vizibo kishirikina, waliowekewa vizibo. Funguka, funguka, funguka. Huu funguo unafika hapo ulipo. Huu funguo unafika hapo, unafika hapo, unafika hapo, unafika hapo. Ufunguo huu unafika hapo, unafika hapo, unafika hapo, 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 hapo ulipofungiwa. Nafungua, funguka, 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 funguka. Hata kama kufuli limechomelewa, mimi nafungua, nalainisha misumari yote ya hiyo kufuli. Nafungua, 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 nafungua. Wenye kifungo cha uzazi, hata kama umeficha, leo jitokeze, Yesu atende muujiza. Tumesikia hapa wanasema hata zaa tena. Nafungua hilo kufuli, funguka, funguka. Na hii ndo tunafunguaga makufuli.
Ya kichawi, makufuri ya wachawi sisi tunafunguaga hapa, makufuri ya majini sisi tunafungua, tunafunguaga kwa upako wa Roho Mtakatifu. Haya, funguka, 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 funguka. Kwa ninapoelekeza ufunguo huu, kila aliye na tatizo la kifungo cha jamii hiyo, aliye na kifungo cha aina hiyo, aliyefungwa kwa jinsi hiyo, aliyefungwa katika mahusiano yake, huku liko, huku liko, huku liko, huku liko, huku liko, usitamani kuachwa, usitamani kubaki. Funguka. Nimeshika ufunguo, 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 ufunguo. Funguka, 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 funguka. Anapofunguka huyu mpendwa, kuhusu uzazi wake na kuhusu mahusiano yake, karaboshate bakoshate, na mwingine naye afunguliwe, aliyekuwa na changamoto kama hiyo naye afunguliwe, aliye na changamoto kama hiyo na yeye afunguliwe, aliye na changamoto kama hiyo na yeye afunguliwe. Wamekuzuia kwa sababu wanajua thamani yako, wamekuzuia kwa sababu wanajua wewe. Na watu wa namna hii wanakuwa na matatizo toka utotoni, ni kwa sababu waliona kwamba huyu mtu kimwacha na kufungua mwanangu leo kwa jina la Yesu, siri imeshajulikana na mbinu zao ni zile zile. Funguka hapo ulipo kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Bora watu wakuone hivi, watakuonaje? Lakini uwe huru. Kila kufuli, kila kufuli la chuma, kila kufuli la shaba, kila kufuli la chuma, kila kufuli la shaba, nimeshika ufunguo na uongezea nguvu ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu, ufunguo huu. Wameweka kwenye kibuyu lile kufuli, nafungua hapo hapo, nafungua uzazi, nafungua uzazi, nafungua uzazi, nafungua, nafungua viungo vya mtu, nafungua, nafungua, nafungua. Funguka, funguka, wanaume kwa wanawake, kila uliye na changamoto kama hiyo, funguka, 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 funguka. Anapofunguka huyu, na wewe huko ufunguke, maana upako ni ule ule. Haya, kifungo ulicho nacho na wewe huko kijidhihirishe sasa hivi. Nimeshika kufuli na ufunguo, nafungua, nafungua kwenye ulimwengu wa roho, nafungua hiyo kufuli, nafungua hiyo kufuli, nafungua hiyo kufuli, nafungua hiyo kufuli, na ikamata hiyo kufuli, na ikamata hiyo kufuli, na kamata hiyo kufuli, na kamata hiyo kufuli waliokufungia, na ikamata hiyo kufuli waliokufungia, iwe ni mganga alipewa hela, kwa jina la Yesu nafungua, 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 nafungua mji wa mimba, nafungua, nafungua watoto wako, nafungua mayai yako, nafungua mirija, nafungua mirija, nafungua. Haya, funguka hapo, funguka, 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 funguka. Na kama kuna vitu vya kutapika, wala usivizuie, acha viondoke. Funguka, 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 funguka. Nimeikamata hiyo kufuli leo, nimeikamata hiyo kufuli. Wengine anakuwa anaota kabisa amezaa jamani, mpaka anaamka amefurahi. Funguka! Wewe sio tasa, umefungwa tu. Funguka, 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 funguka. Umeonewa, walikuchagua ili wakosha te likapashe matatizo ya ukoo. Funguka, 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 funguka. Nimekamata hiyo kufuli, nimekamata kufuli hiyo, nimekamata hiyo kufuli, nimekamata hiyo kufuli, nimekamata. Sio nakaa hapo unawaza kwenda kula leo, hamna kula leo, ni siku ya Bwana. Funguka! Tapika vitu vyote. Naona kule Mungu anafanya operation na hapa hivi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Walikuona toka mbali, wakajiandaa kuja kukukamata. Funguka, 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 funguka.
Najua Masihi atakuja, ambia mimi ndiye. Unasubiria nani? Mimi ndiye. Mama unisadiki. Kalabashi. Yesu yuko hapa. Katika jina la Yesu. Funguka. Nimekamata hiyo kufuli, niko na ufunguo hapa. Nafungua, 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 nafungua mirija ya falopia ifunguke, ifunguke, iliyojaa mafuta ifunguke, mirija iliyoziba ifunguke, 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 ifunguke. Na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha mafuta, na yeyusha mgando, na yeyusha, na yeyusha. Niko na ufunguo hapa, na yeyusha hiyo kufuli, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha, na yeyusha uzi mweusi waliotumia kufunga, na ufungua, na ufungua, na ufungua, na ufungua. Na hapa ndipo watu wanapataka watoto wenyeji, unaelewa? Pasuka kifungo, natumia kufuli. Haya, funguka, funguka. Naona mwingine pale mwenye 24, na wewe funguka, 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 hapo hapo ukutani, funguka, funguka, funguka. Namuona hapo mwenye 24 kifuani, funguka, aibu yako inaisha leo, maana ndicho kimekuleta hapa. Funguka, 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 funguka. Watu wanashuhudiwa, wengine wanaogopa, maana wanaambiwa vibaya, ili ukifika ndio utajua kumbe ulikuwa unadanganywa huko. Funguka kwa jina la Yesu. Hapo hapo, huyo mwenye 24 kifuani, funguka, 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 funguka tumbo, funguka, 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 funguka. Mwingine anasimama anasema onevyogete, onevyogete, yani hapa ndo mwisho uchawi. Funguka, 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 funguka. Haya, hapo nimeshikilia ufunguo. Ah, mnanikimbia, mimi sikimbiwagwi. Yaani mimi wasikimbiwi. Wewe unayetoroka, wewe unayekimbia huko, wewe unayekimbia. Naona hapa ni kuchomoka mapema, hakuna pa kwenda. Na kaka shemasi ndo nachangamka, nachangamka mwanangu. Nataka kwanza huyu mwenye 24 kifuani hapa. Haya, hapo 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 hapo, wewe ndo naelekeza ufunguo juu yako, pamoja na wewe nilianza na wewe. Funguka moja kwa moja. Moja, mbili, tatu, nne. Nataka awe Sipora halisi, mwanamke mwenye hekima katika nyumba ya Yesu. Walikuwepo wengi, lakini huyo ndiye akawa mke wa Musa, kwa sababu alikuwa na hekima fulani. Funguka mke wa mtu, funguka na hizo hela zifunguke kwa mume wako, zifunguke, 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 na ukamtumikie Mungu kwa amani, na ukafungue wengine na kufungua uzazi wako, miguu, mkono upande mmoja, na hilo tatizo lisiendelee kufuata watoto wako, kichwa, tumbo isiendelee kufuata uzao wako. Funguka, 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 na roho ya uchoyo iondoke, maana imeandikwa msinyimane ikiwa umepatana tayari mmeshaoana. Kwa jina la Yesu, funguka, funguka, kila vitu vya kusababishwa viondoke kwako, wewe sio wa hivyo. Funguka, funguka, na hiyo miguu na hicho kiuno. Funguka, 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 funguka. Hiyo ni vita. Funguka, funguka. Ukikaa nyumbani.
Zake kwa jina la Yesu namfungua huyu. Funguka, funguka, funguka na ukafanikiwe. Na kuja kwa huyo mwenye 24, hapo ulipoweka mkono, hapo ulipoweka mkono, hapo ulipoweka mkono, hapo ulipoweka, kamateni huyo, msogeze kule nyuma ya spika kule, mitume kule, muendelee kushughulikia. Haya, hapo mwenye 24, funguka, funguka. Kapendo kameona hapa ni kukaa mbali. Funguka, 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 funguka. Wewe sasa nakushughulikia, pamoja na kujificha ficha, lazima ushughulikiwe. Hapo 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 ulipojificha, funguka, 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 funguka. Haya, wewe uliyekamata tumbo lake, liachie, achia, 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 achia. Haya, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Nataka Fredi uje hapa kwa jina la Yesu. Nafungua, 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 nafungua. Nenda wewe ukamshike kale ka kidole kadogo ka mwisho ka mkono kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna jambo linafanyika.
Kuna jambo linatakiwa lifanyike hapa kwa jina la Yesu. Haya, funguka, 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 funguka. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini akashike ka kidole kale kadogo. Kuna vitu vingine hutaki kujua. Yesu alisema hii sio kazi yenu kujua, nyie mtapokea Roho Mtakatifu. Ya mengine hakuhusu. Haya, funguka, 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 funguka. Kashikilie vizuri ka kidole ka mwisho hapo kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Sasa mmekaa kishamba au nafikiri tunafanya maigizo? Funguka, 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 funguka. Mtu akikimbilia hapa lazima kesi yake ishughulikiwe. Funguka, funguka, funguka. Tunachotaka ni wajukuu, au ninyi mnasemaje? Tunachotaka ni wajukuu, au ninyi mnasema namna gani? Tunachotaka ni watu waongezeke kwa Bwana, hawa ndio watakuwa wahubiri kesho. Funguka, funguka, funguka. Ashikilia kwenye mkono wa pete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye mkono wa pete, kwenye mkono wa ndoa, kwenye kidole cha ndoa, funguka, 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 ulikoolewa, funguka, funguka. Tunavunja ndoa fulani hapo, funguka, funguka, maana yuko mwanaume anayezuia asizae. Funguka, funguka, funguka. Sasa mmekaa tu hapo tutololo chumvi. Sasa mnakaa kati shamba mara huo. Yaani mnacheza na vita nyie eti. Kuna watu walivuliwa kanzu. Vita havina macho, na sisi tunasema Wakuria, vita ni vita mla. Weka kishamba. Sasa unaona mtu yuko pale sio yeye, ni wengine oshoro. Sasa mpaka uvutwe tena ndo aanze kupambana. Mimi nakushtua mapema. Kuna watu walivuliwa kanzu wakachomoka kwenye nyumba, wale mmenye makalio. Pepo sio watu, ni mapepo. Haya, tunaiondoa hiyo pete isiyoonekana, pete ya majini, toka. Hicho ndicho kifungo. Tunaiondoa, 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 tunamvulisha, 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 tunamvulisha. Kumbe nilikuwa nasema wewe bado hujashtuka. Shauri yako na miguu yako kama bata. Haya, hiyo ndoa ya majini ivunjike leo. Tunataka azae na binadamu. Tunataka tumbo lake litulie. Tunataka tumbo litulie. Haya, pete ya majini toka.
Sema imekwisha. Hilo ni tangazo lisilozuilika. It is finished. Na dada, uwe huru na 24 yako kifuani, mwache kwa jina la Yesu. Nenda ukaongezeke, aibu yako iondoke.